Kwanza nianze kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru pia kwa kuwa hapa leo ni peak time day, lakini pia nishukuru na mimi kuwa miongoni mwa wasanii ambao tumemsapoti Mwajuma Chaupepo kwenye EP ambayo anakwenda kuitambulisha siku ya Ijumaa na Jumamosi. Lakini pia nishukuru Mkuu Semunyu na zamini yote ya Smart Gin kuendelea kutupa support. Mimi niseme kwanza Chaupepo namfahamu, nashukuru ni muda, maana mimi kwenye muziki wa Singeli nilikuwa nafanyia mkoani kwetu Lindi, nyumbani kabisa Lindi kabisa. Kwa nilikuwa namjua msanii wa taarabu. Of course mpaka Allah alivyonipa tunu kuja kufanya Singeli International ikaenda viral, tukawa tumepishana kidogo kwamba yuko taarabu, mimi Singeli International, lakini nashukuru ni msanii ambaye namfahamu, ana uwezo mkubwa. In short, anajua anachokifanya na hata kwenye ngoma ambazo tumefanya nashukuru Mungu anasema ni kosa langu nimeondoka, nimeondoka mabebi kukuacha wewe. Nyimbo moja ambayo kaimba kitu fulani viral sana, yani ana testa, si ambayo tunapenda kutumia Kiingereza tunasema new generation in a new tester. Yeah, new generation in a new tester. I think something like this. Kwa ni vitu vizuri, tujiandae kumpokea. Nami ni waombe pia nishindilie hapo hapo kwamba kikubwa sasa ni tunahitaji support, apewe support. Akipewa support, of course ana kitu, atafika mbali. I can say that you have something you'll get far. Yeah, something like this. Kwa hiyo nishukuru sana, nisizungumze sana, ila nashukuru kuwa hapa na mambo yanakwenda. Lakini pia kwa upande wangu niwaambie pia shabiki zangu kazi zinaendelea. Soon na mimi nitaporomosha jambo zito kabisa. Achi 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 achi. Talenti Kinata MC. Achi, achi, achi. Asanteni sana.
Majina naitwa Bakari Hatibu, mratibu wa matukio kutoka Peak Time Media, na leo tumekuja mbele yenu kuwatambulishia jambo letu jipya kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo mara kadhaa, na leo tunaleta kwenu kitu kinaitwa Peak Time Label. Hii itakuwa ni lebo rasmi kabisa ya mziki na masuala mbalimbali ya burudani, kwa maana itakuwa ikisimamia, kuratibu na kuongoza shughuli mbalimbali za kiburudani, lakini hasa zikijilenga kwa sasa kwenye mziki. Na tumeanzia kwenye mziki wa Singeli, hii ikiwa imechagizwa sana na kile ambacho tumeki-experience kwenye harakati zetu za uandaaji wa mapambano mbalimbali ya ngumi. Tumeona mapambano ya ngumi yamekuwa yakisapotiwa ama yakichagizwa kwa vizuri na mziki wa Singeli. Hiyo imekuwa ni sababu kubwa ya sisi kuona kuna haja kumbe ya kusupport na kufanya na biashara pamoja na wasanii mbalimbali wa Singeli. Kwa kuanzia leo nitamtambulisha kwenu hapa Bibie Mwajuma Chaupepo ambaye amekuwa ni mwanamuziki maarufu upande wa taarabu na ameonyesha nia ya kuhamia kwenye upande huo mwingine, na ndio maana unaona mbele yenu hapa kuna sura nyingine ambazo ni kubwa kwenye mziki wa Singeli. Wamekuja kumsupport, wamekuja kumshika mkono mwanamuziki mwenzao, ndugu yao, asijione mwenyewe. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba nimtambulishe kwenu Mwajuma Chaupepo. Karibu.
Mbele yenu ni Mwajuma Chaupepo kwa jina la sanaa, lakini kwa majina yangu kamili Mwajuma Athmani Kingongo. Ila AK yangu ni Mwajuma Chaupepo ambao naitumia katika kazi zangu za sanaa. Hapo awali nilikuwa katika bendi mbalimbali za taarabu, kwa maana nilikuwa msanii wa taarabu. Naweza nikasema bado nitakuwa ni msanii wa taarabu kwa sababu kipaji hakifi na hakiondoki. Lakini kwa sasa nimehama kidogo na kuhamia upande wa pili wa Singeli, na nikiwa kama msanii wa kwanza katika lebo ya Peak Time, na niseme nawashukuru sana kwa kuona mchango wangu ama kwa kuona uwezo wangu kwamba naweza nikawafaa kwa kitu fulani katika lebo hii. Nami tu nachoahidi kwamba nitafanya kazi kwa weledi wote, nitafanya kile ambacho kimenileta katika lebo na si vinginevyo. Kwa hiyo munipokee kama walivyopokelewa wasanii wengine, na nahitaji sapoti kama walivyosapotiwa wasanii wengine. Lakini pia na EP yangu ambayo nitaiachia ndani ya wiki hii ambayo itakuwa na nyimbo 6 ama 7. Lakini katika EP hiyo kuna wasanii mbalimbali wa Singeli ambao tayari wameshakuwa maarufu na wameshakuwa wako juu, ambao pia wamenipa support kwa maana nimewashirikisha katika hizo nyimbo. Kwa hiyo tujiandae kwa hilo, ndani ya wiki hii tutapata kitu kizuri, na basi kwa watu wengine watajua kwa nini ni Cha Upepo. Lakini siku hiyo basi kutakuwa na wasanii mbalimbali, ukiachia wale ambao nimewashirikisha katika EP yangu, ila katika EP nyimbo ambazo zitakuwepo pale ni nyimbo 6 ama 7. Lakini katika nyimbo hizo, nyimbo ya kwanza ni Ndoa, ambayo hiyo nyimbo nimeimba mimi mwenyewe. Nimeimba mimi kama mimi, Cha Upepo, mtu na upepo wangu mjini. Lakini nyimbo ya pili basi ni Ndara, na Ndara pia nimeimba mimi mwenyewe, Cha Upepo. Lakini nyimbo ya tatu itakuwa ni Hatufanani. Hatufanani nimemshirikisha Seneta ambayo tunamjua ama tunamsikia. Lakini nyimbo ya nne itakuwa ni Fresh ambayo nimemshirikisha Nini TZ. Dada anaitwa Nini TZ, nadhani pia tunamfahamu. Lakini nyimbo ya tano Singeli Tamu. Singeli Tamu nimeshirikiana mule na Manifongo, nadhani wote tunamfahamu pia. Lakini nyimbo ya sita Tatizo Noti nimemshirikisha Kinata MC, mtu na chafya zake mjini, ana mbambamba na mambo meusi, nadhani tunamjua kwenye kazi zake. Lakini nyimbo ya saba ni Vibe ambayo pia nimemshirikisha Haridi Chokola, nadhani wengi tunamjua katika muziki ya dansi huko, lakini pia tunamfahamu katika masuala ya ngumi. Kwa pia niko naye katika hiyo nyimbo inaitwa Vibe. Lakini pia sijaishia hapo, niko na Kinata pia katika Vibe. Hiyo ni nyimbo ya sita. Lakini tukija kufunga EP yetu kuna nyimbo inaitwa Baby. Baby kama Baby nimeimba mimi mwenyewe, Cha Upepo kama Cha Upepo. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika uzinduzi wetu, maana bila ninyi mimi pia sio kitu.